Okay, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakuletea somo hili hapa, tutalizungumzia kwa audio maelezo. Baada ya muda mfupi tena litatoka video yake. Somo hili ni utengenezaji wa sabuni ya mchele. Ni katika kutimiza sera yetu inasema take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo nimekuletea somo hili hapa la mchele, usika nami mwanzo mpaka mwisho, linatengenezwaje, usika nami. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Twende kwenye jinsi ya utengenezaji au tuyafahamu malighafi ya kutengenezea sabuni ya mchele. Okay, mahitaji yetu: mafuta, caustic soda, maji, sodium silicate, soda ash, perfume, mold na mchele. Huu ni unga wa mchele. Kwa hiyo haya ni mahitaji yetu, twende tukaangalie kazi ya mahitaji moja hadi nyingine. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalie Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise, usindikaji unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo. Okay, hitaji la kwanza ni mafuta. Mafuta haya ya mise, unaweza kutumia mafuta yoyote yale, mafuta ya nyonyo, mafuta ya olive, mzaituni. Mimi natumia mafuta ya mise, ila mafuta ya mawese sitayatumia kwa sababu yanakuwa na rangi. Rangi ile kama njano fulani hivi. Ukitengenezea sabuni inakuwa iwi nyeupe. Unajua unavyotengeneza sabuni ya mchele inabidi itoke iwe nyeupe. Hata mise jitahidi kuchagua ile mafuta mazuri, usilete ile machafu yenye weusi weusi. Ukija kutengeneza sabuni haitoki nyeupe kama inavyotakiwa. Utakuwa unapoteza uhalisia. Unamuuzia mtu sabuni unamwambia hii ya mchele, alafu sio nyeupe. Just imagine. Kwa hiyo hitaji la kwanza ni mafuta. Kama unavyoona hayo mafuta haya yana sifa ya kuganda. Twende kwenye hitaji la pili. Okay, hitaji lingine ni caustic soda. Caustic soda. Hii caustic soda ziko za aina mbili, kuna caustic soda flakes na kuna caustic soda light, utaziona hapo kwenye picha. Kuna ile ya mawe kama chumvi fulani hivi na kuna ile ya unga. Kwa hiyo hizi caustic soda ndio moja ya vitu ambavyo tunasema kwamba vinaunganisha mafuta na maji. Mafuta na maji hayaunganishi. Kwa hiyo kitu ambacho kinaunganisha mafuta na maji ni caustic soda. Kwa hiyo moja, hitaji la pili ni caustic soda ambayo tutatumia katika kutengeneza sabuni zetu za mchele. Okay, hitaji lingine ni maji. Maji haya yale hata ya bomba ila yasiwe na chumvi. Maji mazuri yale ambayo yasiwe na chumvi. Kwa hiyo moja hitaji kubwa hii, haya maji tutaenda kuona, haya maji ndio yanatakiwa yaunganike na mafuta. Maji na mafuta siku zote hayaunganiki. Kwa hiyo tunaweka caustic soda kuunganisha maji na mafuta kuunda sabuni. Tunakuja kuweka mchele kama kionjo ambacho kitakwenda kutibu. Tutaenda kuona kazi ya mchele pia. Kwa hiyo kitu kingine ni maji kama unavyoyaona hapo. Okay, hitaji lingine ni mchele wenyewe. Kwanza huu mchele unatakiwa usage uwe katika unga. Mimi napenda kutumia unga. Inawezekana ukablend ukautumia kama lile rojo la mchele. Mchele una kazi gani? Maana yake hauwezi kuweka kitu bila kujua kazi yake. Kazi ya kwanza ya mchele inapunguza michirizi kwenye ngozi, pia inatibu chunusi, inapunguza wekundu ule kwenye ngozi, pia inafanya ngozi kuwa nyororo na ngozi kung'aa. Huo huo mchele. Pia sabuni hii ya mchele inatumika kwenye ngozi za aina zote, ngozi ya mafuta, ngozi kavu, ngozi ya wastani, ngozi za aina zote. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya mchele. Hauruhusiwi kuweka kionjo chochote kwenye sabuni bila kujua kile kionjo kinakwenda kufanya nini kwenye ile sabuni. Kwa hiyo kazi ya mchele nadhani tumeifahamu. Okay, kitu kingine ni sodium silicate ambayo mimi nakwenda kuiweka. Sodium silicate kazi yake kupunguza mwasho wa caustic soda, pia kuifanya sabuni iwe ngumu, isiwe laini sana. Hii ndo kazi ya sodium silicate. Na pia unaweza ukaongeza na glycerin, mimi sijaozesha, unaweza ukaongeza glycerin ukaitumia kwenye sabuni yako ya mchele. Kila kitu, vipimo vyote vipo kwenye kitabu chetu kile cha sabuni za magadi na tiba.
Ukiinua kitabu kile utapata vipimo vyote vya sabuni zote hizi za utengenezaji. Tumeanza mchele, itakuwepo kahawa, zipo nyingi tutazielezea. Okay, mahitaji mengine mimi leo nakwenda kutumia soda ash na kwenda kuweka na soda ash. Kazi ya soda ash kazi yake nyingine ni kuongeza povu. Sabuni itakuwa na povu mno, hata kile kionjo ambacho tumeweka kitakuwa kinachangamka, maana yake inafanya kazi kwa ubora zaidi. Kwa hiyo kazi ya soda ash ni kuongeza povu na hata kufanya kile kionjo ambacho umekiweka kifanye kazi kwa ubora zaidi. Kwa hiyo leo nakwenda kutumia na kitu kingine kinaitwa soda ash. Sio lazima, unaweza ukaacha usitumie. Ni hivyo. Ila vitu vingine vya msingi vinabakia pale pale. Ili kuleta mvuto wa sabuni yako unaweza ukaweka perfume, ila mimi huwa sipendelei kwa sababu wateja wengi hawapendi perfume. Unaweza ukaweka perfume aina yote, vanilla ile ambayo inawekwa kwenye mafuta, perfume ya mafuta. Kwa hiyo unaweza ukachagua perfume aina yoyote ukaweka. Kwa hiyo ngoja nikuorodheshee pia ujue kwamba kuna wateja wengi wanapendelea sabuni inukie kidogo, iwe na harufu kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaweka na perfume. Kwa hiyo hili moja la hitaji la kutengenezea sabuni ya mchele. Okay, hitaji lingine ni moldi. Hapa ndo wengi huwa wanaingia mkenge na kusema biashara ngumu sana, ina changamoto. Bwana, tusifanye vitu kwa kukurupuka. Fanya vitu kwa utafiti mkubwa. Watu wengi huwa wananunua vimoldi fulani hivi vile vya plastiki, vya silicone, vya silicone vile. Sasa zile moldi kama unatengeneza sabuni nyingi inakupa shida, natakiwa utumie mtaji mwingi utengeneze, ununue, utengeneze. Simple sana. Ukitengeneza moldi kama hii, anakudisainia fundi seremala, unakwenda kutengeneza sabuni yako na unakata safi kabisa. Sijazidis, ila kwa kushauri mjasiriamali asizitumie zile, zitamuita. Moja inauzwa 7,000 sijui shilingi ngapi, utahitaji uwe nazo nyingi sana ili uweze kukizi. Alafu wengine wanachukua maumbo mengine ni ya kwenye keki, sio wewe maumbo ya sabuni. Tengeneza kata kawaida, kama utapata muhuri baadaye utauweka, haina shida yoyote. Kwa hiyo moldi yetu kama hii hapo, unaweza ukatengeneza kubwa zaidi kutegemea na mahitaji yako jinsi unavyohitaji wewe. Kwa hiyo sasa hayo ndo mahitaji yetu, twende kwenye hatua za utengenezaji. Usisahau kuvaa gloves, usisahau maski, gunboot na vitu vingine vyote. Okay, siku ya kwanza kama kawaida unavaa gloves, maski kama nilivyosema, unachukua beseni lako au ndoo yako au jaba, unaweka maji kisha unaweka caustic soda, unachanganya. Nilisema vipimo sitavitaja, vipimo utanitafuta WhatsApp, utanunua kitabu chetu, ni soft copy cha sabuni za magadi na tiba. Kina vipimo kila kitu. Na imani hicho kitabu kikinunua hautajutia kuhusu ujasiriamali, utatengeneza sabuni za aina mbalimbali. Kwa hiyo kisha changanya, utakoroga, utaiacha kwa muda wa masaa 24 au siku 3, inategemea wewe utavyoamua. Kwa sababu kuna miongozo inasema siku 3, kuna miongozo inasema siku 4. Mimi mwanzo nilivyokuwa natengeneza, nilikuwa natengeneza siku masaa 24, nilivyoenda kujifunza Sido wakanipa mwongozo wa siku 3. Kwa hiyo wewe unaamua utumie upi. Ila mimi naona yote ipo ninatoka safi. Kwa hiyo ukishaloweka unaiacha kwa masaa 24 au siku 3, au tuseme masaa 24 tutumie moja. Unaiacha kwa masaa 24. Ukishamaliza siku ya pili, baada ya masaa 24 unachukua caustic solution yako, unaweka sodium silicate kisha unakoroga. Hiyo hatua ya pili. Ukishachukua caustic solution ukikoroga, ukiweka sodium silicate, chukua ndoo ya mafuta, weka unga wako wa mchele. Kisha mchele wako umeutwanga kwenye kinu au umeblendi, umepata ule unga kwa kipimo maalum, unaweka kwenye mafuta kidogo kidogo huku unakoroga. Kwa hiyo utakuwa mchanganyiko wa aina mbili, kuna caustic solution umeweka na sodium silicate, na pia kuna wa mchele ambao umeweka, kuna wa mchele ambao umeweka, kuna wa mafuta ambao umeweka mchele. Sasa baada ya hapo unachukua ndoo kubwa au beseni kubwa, au kama lile beseni ya mafuta linatosha basi lile lile. Unachukua ile ndoo unaweka mafuta yako yale, unamweka na mchele, anza kumimina caustic solution kidogo kidogo huku ukiendelea kukoroga. Kwa hiyo unamimina caustic solution kwenye mafuta kidogo kidogo huku unaendelea kukoroga. Nadhani hapo umenielewa. Unakoroga, unakoroga, unakoroga. Ukishaanza kuona imechanganyika, unachukua maji kidogo, unaweka soda ash yako. Unaweka soda ash yako, unakoroga pembeni. Maanisha unachukua maji mengine angalau kidogo, yani hata robo kikombe hayafiki.
Unaweka soda ash, unakoroga pembeni. Ukishachanganyika, lengo hasa ni kuichanganya isije katengeneza mabuja. Unakuja kuchanganya kwenye ule mchanganyiko wako. Kama una perfume unatia pale, kama glycerin unaweka pale juu. Alafu unaendelea kukoroga. Unakoroga, unahakikisha hapa tayari imechanganyika. Na ikishachanganyika vizuri, mchanganyiko unaanza kung'aa. Ukishaanza kung'aa, unaenda kumwagia kwenye moldi, unauacha ukauke. Ukishauacha ukauke, kwenye kukata nishaelekeza jinsi ya kukata, ila hii hakikisha uwe na vibao vidogo vidogo vyenye sample ya vipande vya mche ambavyo unavihitaji, vipande vidogo vidogo kama hivyo unavyoviona hapo. Uwe na vibao vyake vidogo kama hivyo ili uwe rahisi kukata. Kwa hiyo ndo hivyo jinsi tunavyotengeneza sabuni yetu. Ukishamaliza utaiweka kwenye nylon au kwenye boksi. Boksi zinapatikana wapi? Utaniuliza, nitakuelekeza wapi zinapatikana, ila kwa haraka haraka Kariakoo zinauzwa nyingi. Unaweka sabuni yako ndani ya boksi. Ukishaweka ndani ya boksi tayari kwa kupeleka sokoni. Usiuze bila kujaribu mwenyewe ukajua iko vizuri, haiwashi, haina shida yoyote. Kama utakuwa umenunua kitabu chetu, sabuni yetu haina shida, haiwashi, iko safi kabisa, ina ubora mkubwa mno. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ila jua ukimaliza video hii kuna video inakuja ambayo inaonyesha kwa vitendo hatua moja hadi nyingine. Usika nami mwanzo mpaka mwisho, nikutakie siku njema na kuitwa Mwalimu Saranga. Bye. Ujasiriamali ni ajira.